Shule hii hapo awali ilikuwa ni nje ya mji, lakini kutokana na mji kupanuka, eneo hili limekuwa na wakazi wengi kutoka sehemu mbalimbali, na wote huwaleta watoto katika shule hii ambayo ni karibu na kusababisha wingi mkubwa wa wanafunzi.
Naitwa Mwalimu Catherine Mgusi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwatulole. Tukipiga hesabu tunaweza tukaona kwamba labda watoto kama 400 wanatumia chumba kimoja. Changamoto zilizoko hapa ni kubwa, na bado kuna changamoto za madarasa, za madawati.
Imelazimika kupanga muda wa masomo mara mbili, yaani wanafunzi wanaoingia asubuhi na wengine mchana, lakini bado hali si nzuri.
Kwa jina naitwa Salma Rajabu, mwalimu wa taaluma shifti hii ambayo ni ya asubuhi. Asilimia kubwa ni msongamano wa wanafunzi madarasani. Kwa kweli nyakati za mitihani kuweza kupata uhalisia halisi wa matokeo inakuwa ni ngumu, kwa sababu mtihani mnaandika ubaoni kiasi mwalimu aweze akapita mle, madarasa yanakuwa yamejaa kupita kiasi. Hakuna nafasi kati ya mwalimu kuweza kuzungukia darasa kulitawala vizuri.
Hali hii haiwavutii wanafunzi, lakini hawana namna.
Wanafunzi hutoroka kwa sababu ya madawati kuwa machache, hewa inakosekana, watu tunakaa chini, darasa ni ndogo, hewa tunakosa.
Wengine tunakaa chini, walimu wanafundisha kwa shida kwa sababu madarasa hakuna, mabati hakuna, madawati hakuna, vilevile hatuna hata maktaba.
Jengo hili la vyumba vya madarasa limejengwa na wahisani na wananchi wachache waliojitolea, lakini bado msaada mkubwa unahitajika kukamilisha ujenzi. Benki ya CRDB ikiwa ipo katika wiki ya huduma kwa wateja, wanaona na nafasi kubwa kuchangia jamii inayowazunguka na kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ili kusaidia kuendeleza ujenzi, na wametoa vifaa mbalimbali kwa wanafunzi.
Sasa benki ya CRDB katika mchakato huo iliweza kutembelea katika shule ya msingi Mwatulole. Katika shule hii ya msingi Mwatulole tuligundua kwamba kumefanyika ujenzi wa madarasa mawili, lakini madarasa yale yalikuwa hayajaezekwa mabati. Sasa benki ya CRDB katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja tuliamua kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kama kwa ajili ya kuwasaidia katika ujenzi wa mabati.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya Mwatulole ameshukuru kwa msaada huo na ameomba wazazi watoe ushirikiano kwenye kutatua matatizo yaliyo ndani ya uwezo wao ili kunusuru wanafunzi kuacha shule kutokana na mazingira.